Watanzania wote, Wakristo na hasa Watanzania wote. Nimewaiteni hapa kwa muda wa miezi kama mitatu au minne, kumekuwa na mjadala huko duniani huko kuhusu bandari. Kwa mara ya kwanza mimi kusikia bandari nilishtuka kwa sababu ilihusisha kidogo na Utanganyika na Uzanzibari. Nikashtuka sana kwa maana jambo ambalo linakwenda kutugawa. Bwana, ni mapema sana kuona maamuzi ya bandari haya yana hisia kwa mbali za Utanganyika na Uunguja. Kwa cha kwanza mimi sikuangalia sheria, mkataba, kaa kule kwa mheshimiwa. Sikuangalia sheria na mkataba unasemaje, sikutaka kujua huko mbali kote. Nilishtuka yale maneno ya Uunguja na Utanganyika. Kwa hili ni tatizo la kwanza, linaweza likatusumbua, likasumbua nchi kwa maana ya umoja wake, utulivu wake. Baadaye mjadala ukaendelea kuwa mkubwa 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 mkubwa. Tukajua basi kwa sababu jambo la kisheria, kuna wanasheria wako pale, chama cha wanasheria, kuna wanasheria wa serikali na kuna watu wazito katika mambo ya sheria walio wabobezi wa sheria kama Profesa Shivji. Wale watu wanajua mambo ya sheria ya kitaifa na kimataifa. Kwa tukalizika kama mjadala huu utabaki kuwa wanasiasa ni saizi yao. Kwa maana wanasiasa anajua hiyo ndio bomu au ndio dongo atawapiga wenzake hawa chama tawala kujipatia kula, ama serikali ya mtaa, za serikali ya mtaa ni mwakani, ama uchaguzi mkuu. Maana yeye anatafuta udhaifu wa serikali mahali panaweza ndio. Kwa nikaona baba vyama vya upinzani wamepata ajenda ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa na bunge. Kwa tukaona hii ndio siasa. Nchi kama haina mijadala basi inakuwa taifa mfu. Afya ya nchi yote mijadala na mpishano wa mawazo ndio ukamilifu wa binadamu. Serikali ilipoona mjadala umepamba moto, kama hakuna uelewa mkubwa wa mkataba huo, serikali ikatoka hadharani kupitia waziri wa uchukuzi, ikatoa ufafanuzi faida za ule mkataba kwa nchi. Kutokuaminiana kukaendelea kwa kubwa, wale wanaopinga wanaona hawana imani kwa sababu mkataba hauna ukomo, hauna nini. Kwa hiyo tukawaachia wao wataaluma wazidi kurumbana na wanasiasa warumbane, watatupatia jibu tu lazima, kwa sababu wote wana nia njema. Anayesema hapana ana nia njema, anayesema ndio ana nia njema. Lakini baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu akatoka hadharani akasema hofu ya Watanzania tumeiona, maneno tunasikia, tutachukua maneno ambayo mnasema na tutajali zile hofu mlizonazo na tutafanyia kazi mawazo yenu. Wenye akili wakasema alhamdulillah, Bwana asifiwe. Kama serikali imetoka hadharani kusema kama kuna mahali kuna marekebisho tutarekebisha, lakini tusiache uwekezaji wa DP World ni muhimu kwa uchumi wa nchi yetu. Lakini baadaye nikaanza kusikia kama sasa unahama kuwa siasa, sheria, uchumi, unakwenda kwenye udini. Haya mawili mimi ndio nayaogopa, udini na Uunguja na Utanganyika. Haya sheria duniani huwezi kuwa mwanasheria wewe, daktari wewe, engineer wewe, mfugaji wewe. Tumegawana. Wewe mwanasheria kaa mahali pako, wewe nani kaa mahali pako.
Mimi ni mbobezi, ni msomi wa hali ya juu sana katika mambo ya dini. Kwa hiyo naongea kama mwanazuoni mkubwa sana, sio tu wa Biblia, wa historia ya kanisa. Na ujua sana Ukristo, sio dhehebu langu, Ukristo tangu unaanza miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Ulipotoka Uyahudi kuhamia Ulaya na ujua wazungu waliuchukuaje, wakauenezaje, kwa malengo gani najua. Ulifikaje Afrika najua. Kwa hiyo naongea kama mmoja wa wanazuoni wakubwa, sio tu Tanzania, duniani. Ukitafuta wanazuoni wakubwa wa dini kama tuko 10, basi Mzee Upako yupo. Kama moja ndio mimi. Wala sioni aibu. Wala usizame kama najipigia debe, najieleza, sijiinui. Najieleza. Na ndio ukweli. Unaona hapa mavitabu yote haya, yote mavitabu haya. Haya sio Biblia, hii ni vitabu vinazungumzia Ukristo ulikuwaje, nini maana ya Sabato, nini maana ya Katoliki, nini maana ya Lutheran, nini maana ya Pentekoste, Pentekoste ulianzia wapi? Sisi tunasema Ukristo ulizaliwa miaka 300 baada ya Yesu kupaa. Ukristo uliteswa hasa wakati wa Konstantino, Nero, Kaiser, nani, Kaisari Nero. Wakristo walilia kwa miaka 300, waliishi kwenye mapango, walinyimwa elimu. Lakini Mungu mwenyewe akatoka mbinguni akaja kuhubiri mwenyewe. Akamtokea Konstantino, mkuu wa Roma ya zamani, Roma Empire ya zamani. Baada ya Konstantino kuwa Mkristo, toka pale Mungu akaanza kupromote Ukristo. Heshima ya Ukristo unaona leo, heshima yake ilitokana na ndoto za Konstantino, Kaisari wa Kirumi. Tangu pale kibao kikabadilika, Ukristo kwa dini yenye heshima kubwa. Maana nyuma ya Ukristo kuna serikali kubwa inayotawala dunia, serikali ya Kirumi. Hata ambapo uliparaganyika tunajua. Sasa tunasema walipozungumzia habari ya Utanganyika na baadaye tumeanza kusikia watu wa dini wanasema tena sana, tena kwa hisia kali, wanasema anayepigwa vita kule bandarini sio Mwarabu, ni Uislamu. Wanampinga Samia, wanapinga Uislamu. Nikaanza kuogopa mimi Anthony Msekelo. Lakini nikaogopa zaidi baada ya kusikia baadhi ya viongozi wa dini wanasema wakati uwekezaji unaanza katika nchi hii, tulimwita Benjamin Mkapa ajieleze, atoe maelezo. Maaskofu tulimwita atoe maelezo, wanasema hadharani mbele ya kamera hizi, na waziri amekaa pale. Naambia ndugu kiongozi wa dini, Beni Mkapa kwenu alikuja sio kama rais wa nchi, alikuja kama muumini wenu kuja kuungama. Falsafa ya Kambarage ni kujenga umoja. Alimwambia Jumbe, makamu wake, msaidizi wake, akati Jumbe anashauri mabaraza BAKWATA yote asimamiwe na wakuu wa wilaya. Mwalimu alisema anayekwenda msikitini ni Jumbe, Abdu Jumbe, haendi makamu wa rais. Na anayekwenda kanisani ni Julius Nyerere, sio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kama ulimwita kiongozi wa nchi kwako akaja kusikiliza, alikuja kama yeye. Haikuja nchi kule, hakuja rais wa nchi kule, kama yeye. Hiyo kauli kama hizo, na baadaye zikaendelea zikaendelea. Sasa mimi nazungumzia waraka ambao kanisa Katoliki limetoa. Mimi sina ugomvi na kanisa. Mzee wa Upako niko hivi leo. Kanisa Katoliki lina mchango wa 70%. Katoliki imenilea mimi. Ina mchango mimi kufika hapa. Mimi katika mahubiri yangu yote sijawahi kubezwa Katoliki hata siku moja. Mtu yote ambaye anajua Ukristo hawezi kuibeza Katoliki. Tulikuta Ukristo katika mikono yao wa Katoliki. Makanisa yote ya Kikristo haya yalitokea Katoliki, yote Katoliki. Walitafuta tafsiri za Biblia na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huwezi kubezwa Katoliki. Wala huwezi kushindana na Katoliki. Sasa mzee Upako wewe, Katoliki huwezi. Katoliki ina kitu moja mataifa. Mimi hata kitu serikali mtaa sina. Ndio iweza vipi? Katoliki ina kiti Umoja wa Mataifa kule. Katoliki ina balozi kila nchi duniani karibu. Papa anawakilishi duniani huko.
Katoliki dini kubwa sana, kubwa, ina maelfu ya watu, wanazidi bilioni 1 duniani, wafuasi wa Katoliki duniani. Unaanzaje kubishana na dini kubwa? Na ukubwa wa dini yote ni Mungu ametoa. Ukubwa wa dini ya Katoliki unatokana na kibali cha Mungu. Lakini miaka karne ya 18 kanisa liliua Wakristo wenzake. Wakristo walibishana mawazo na Vatican, walikufa kina John Hus, kina John Jerome na wengine wengi waliuawa. Miaka ya karibuni hapa Benedikti Papa alitoka hadharani kuomba msamaha wa Kristo kwa makosa ambao waliwatendea wenzao wa Ulaya. Kwa tuliua sisi, tusamehewe. Hiyo inaashiria wazi kwamba kanisa lilikosea. Kanisa sasa linaongozwa na binadamu, haliwezi kuwa na ukamilifu 100%. Papa muungwana, mtumishi wa Mungu yule, alikiri makosa ya kanisa kwamba hapa hatukuamua vizuri, katika hili hatukufikiri kazi vizuri. Benedict akasema samahani, mtusamehe. Biblia inasema hakuna binadamu mwenye haki ambaye hajakosea. Mhubiri inasema hakuna binadamu yoyote ambaye hawezi kufanya makosa. Maadamu ni binadamu, uwe padri, uwe mchungaji, uwe mzee upako, uwe askofu, maadamu ni binadamu unaweza kukosea. Lakini tumeona makosa ya kanisa Rwanda. Wakati wa Rwanda wanauana pale, kanisa lilichochea, lilisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Wahutu, Watusi wanakimbilia kanisani kutaka usalama wao. Padri anasema, anawaita wauaji, wamekimbilia huku chooni, wako huku chooni. Askofu anaita watu waje kuua watu. Ndio maana miongoni mwa washtakiwa wakubwa pale mahakama ya kimataifa ilikuwa kanisa. Padri alipelekwa pale. Ni makosa. Kwa mimi sina neno na fundisho la kanisa. Waraka huu wa bandari sio fundisho la kanisa. Ni watu wananyumbuka ndani ya sherehe za kanisa, wanaruhusiwa na mamlaka ya kanisa kuongea baadhi ya mambo kuhusu jamii. Hiyo nafasi hiyo TEC wameitumia vibaya. Hawajaangalia hali halisi ya nchi yetu. Hawajaangalia hali halisi ya nchi yetu. Kwamba upepo wa sasa huwezi kutoa tamko lilo hadharani kwa hali ilivyo ya nchi. Huwezi hata kidogo. Kwa lazima mtofautishe kati ya MZEE wa UPAKO na Katoliki. Katoliki ni dini ninayoiheshimu na kuiamini. Imenilea. Mimi natumia kama vile unasikia waziri katumia madaraka vibaya. Si rais wa Kenya, wa Uganda, wa Malawi, madaraka vibaya. Hali kadhalika wako mapadri na maaskofu, madaraka yao waliopewa na kanisa wanatumia vibaya. Kuna madaraka kanisa limewapa, wanatumia vibaya. Udhaifu ule ambao mnauona viongozi wa dini kwa watu wa siasa, maana ni watu wote. Sema katika hii serikali imepotoka, futa mkataba huu. Na nyinyi kutoa waraka hadharani kwa wakati wa sasa imepotoka. Mamlaka mliopewa na kanisa ya kuandika nyaraka kila mwaka, waraka wa kanisa kila mwaka, mmeyatumia ovyo, hamjaangalia mazingira na hali halisi. Jambo linaweza kuwa sawa, lakini sio mahali pake na sio wakati wake. Hasa waraka umeshasomwa makanisani kote. Ninawataka na kuwashauri TEC waondoe huo mkataba, huo waraka. Upo, lakini waunyamazie kimya, wasiendelee kuuzungumza. Hauna afya kwa amani na utulivu wa nchi yetu. Hausaidii umoja wa nchi. Hausaidii mshikamano wa taifa letu. Unawagawa Tanzania. Kama ulifikia ngazi ya kuongea na uongozi wa juu wa nchi, kwanza walikuheshimu Bwana TEC. Dini zingine hatupati nafasi hiyo. Na kimsingi serikali mimi ninavyojuwa mimi inaheshimu historia tu. Kwamba Katoliki dini kubwa, imejenga mashule, imesomesha mawaziri, marais wa nchi.
Wala usijisifie hapa MZEE wa UPAKO Katoliki dini kubwa. Ya baba yako dini hiyo. Ya baba yako. Dini ya wazungu hii. Nyinyi ni watekelezaji tu wa maono ya wazungu. Ilianza kwenu Bukoba kule. Ilianza kwenu kule Moshi. Dini ya wazungu hii. Alianza ndio mwenye nayo. Dini zote hizi nukuu zote hizi. Ukristo sio dini yetu sisi. Ukristo ni dini ya Wayahudi. Nani asiyejua? Yesu hakuwa Mbena. Yesu hakuwa Mhaya. Alikuwa Myahudi. Hata wazungu hao Ulaya walikuta Ukristo kwa Wayahudi. Wakachukua wakauchakata, ukatoka mwingine, wakaleta Afrika. Sio dini yako wewe Mchaga mwenzangu. Wewe mpata heshima, ulikariri maandiko, kanuni za kanisa pale ukapewa bwana wewe utakuwa. Ukiondoa Katoliki hawa kina Kitina sijui nani, ni watu tu kama mimi Anthony Sekelo. Sasa asitumie madaraka yake yale, heshima aliyopewa na kanisa kutoa maamuzi ya ovyo yeye na wale maaskofu 32. Mazingira kama haya ambako nchi inazozana, usaidii nchi. Kule moto unawaka na wanasiasa wamewasha moto. Haiwezekani hata kidogo. Haiwezekani hata kidogo. Ni jambo la kipumbavu kabisa kabisa. Haiwezekani hata kidogo. Ndio maana nimenukuu makosa ambayo walifanya karne ya 18. Benedikti mtu wa Mungu amekiri makosa ya kanisa. Nimezungumza makosa ya Rwanda kwamba wanaweza kukosea viongozi. Hili ni miongoni mwa makosa ambayo teki wamekosea. Kuna mwaka waliandika waraka hapa unasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atokane na kanisa ili kanisa liweze kumdhibiti. Waraka wa ovyo kabisa. Katika nchi ambayo haina dini, unasema kanisa limdhibiti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapata hiyo mamlaka wapi? Unapata mamlaka wapi ya kuandika barua unataka kudhibiti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Na mimi nimesema jana, serikali ina mchango wa kuwapa jeuri hawa watu 36. Inawapa heshima mpaka inapitiliza. Tuna nchi mfano. Tuna nchi kama Kenya. Wafanye kama wenzao wa Kenya. Kenya wanajua kuishi na hawa watu. Marekani inajua kuishi na hawa watu. China inajua kuishi na hawa watu. Usiongee Katoliki dini kubwa. Dini kubwa wapi dini Katoliki? Dini kubwa wapi? Dini kubwa unaingisha MZEE wa UPAKO hapa. Ndio dini kubwa. Unafanyisha Katoliki na Wabuza au na Waislamu? Mbele ya Katoliki MZEE wa UPAKO ni bajaji tu. Hata bajaji inaishi baskeli tena ya mbao. Lakini unafanyisha na nani dini kubwa Katoliki? Katoliki iko Saudi Arabia, iko Iraki, iko Pakistan. Ina nguvu Marekani Katoliki. Ina nguvu China. Hata Tanzania tu hapo wamegawana Wakatoliki na Waprotestanti. Kule kwetu wenye Kristo ni wachache wa Katoliki. Dini kubwa wapi? Hasa hata ukubwa wako wewe mheshimiwa, tumia kutusaidia kujenga amani na umoja wa nchi. Ukubwa wako mheshimiwa, usifanye ukose adabu, ukose hofu. Wote hapa tuko chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuko chini ya sheria ya kanisa lolote, dini yoyote. Tuko chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tuko chini ya mila na utamaduni wa Tanzania. Tunaongozwa na sheria, kanuni, taratibu na katiba na mila, desturi za Tanzania, sio za kanisa, sio za Ukristo wala za Uislamu. Lazima sheria za nchi, katiba ya nchi, mila za nchi zimeze Ukristo wetu, zimeze Uislamu wetu, ili nchi zidi kuwa na umoja. Ni mbaya sana. Ninaombea dua Mama Maria awasamehe. Nawaombea dua kabisa maaskofu. Mungu awasamehe kwa mambo mnayoyatenda. Mungu awasamehe kwa kuandika waraka huu, na Roho Mtakatifu awatokee. Maana hakuna kiongozi wa kiroho ambaye hana Roho Mtakatifu. Wana Roho Mtakatifu hapo. Awaonyeshe ambacho chifu anazungumza. Taifa letu hili limetoka juzi hapa, tumepata msiba. John bado hajaoza. Samia, serikali ya awamu ya sita, rais amechukua nchi katika mazingira hayo. Mwenzake amemtangulia mbele yake. Hakujipanga kuwa rais wa nchi hii. Ghafla Huyu mama ametwisha, amebeba mzigo mzito kama kuendesha nchi kubwa kama ya watu milioni 60 yenye vita dhidi ya corona. Mwenzake mwachia miradi mikubwa kama hiyo. Ahakikishe maji yanatoka nchi nzima, umeme unatoka nchi nzima, nchi inashikamana. Amekwenda Mheshimiwa Rais Samia, amekwenda kama ameenda kuchongea, ameenda kufungulia wale wanaompinga, amewapa na hela ili wampinge. Maana anawapa ruzuku kwa mujibu wa sheria, wanastahili ruzuku ili wafanye mambo ya siasa. Amefungua vyombo vya habari hivi ili watu wache waseme. Kama kweli una mapenzi mema na rais na taasisi yake na nchi yake, ungesema hapana, nchi yetu ina msiba bado. Taifa hili kuwa imara leo ni Mungu. Ni hekima ambayo Mungu aliweka ndani ya viongozi wake. Yaliyotukuta hapa yangetokea nchi zingine, mpaka leo tuko tunauana hapa. Kitendo cha rais kufia madarakani pale, nchi inayumba. Hekima ya mimi najua Biblia bwana, kuna mambo ya kuongea hadharani, maandiko yanasema. Kuna mambo ya kuongea wawili watatu. Yesu anasema. Aliongea na 12 wale, baadaye akajitenga akaongea na wale watatu. Akasema haya msiwaambie wale. Ya sirini ni yenu, ni ya Mungu, maandiko yanasema. Yako ya sirini na yako ya peupe. Kwa jambo hili inawezekana likawa sawa, lakini mazingira si rafiki. Tupishe kwanza nchi yetu. Pengine Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akishinda uchaguzi 26, rais kamili sasa. Ameapa, yani rais kabisa mwenyewe ameutaka urais mwenyewe. Ndio sasa wewe mwenyewe upigania urais. Lakini sio sasa. Sio sasa. Sio sasa. Jukumu la kuwa rais wa nchi sio jambo dogo. Nchi ya makabila, nchi yenye dini nyingi, nchi yenye vyama vingi, si jambo dogo. Kiongozi yote wa kiroho ambaye namwamini ana cheo cha askofu, uaskofu maana yake unaona hekima kwa askofu. Hekima maana yake ni kutatua tatizo bila kuzalisha shida nyingine. Ndio maana ya hekima. Tatizo unalitatua lakini uongeze shida nyingine. Sasa nimesikia juzi wanazungumza ndugu zangu Waislamu, na si tuandike wa kwetu. Katoliki wasisahau, hawako peke yao. Nchi hii ina mabaraza ya maaskofu yako matatu au manne. Kila mtu atoe waraka wake. Teki watoe nani, CCT, PCT itoe kwao, mitume na manabii watoe kwao, Sabato hawako katika, watoe Sabato wa kwao. Wase serikali amua hivi. Serikali ikiamua sawa na teki, itakuwa wale watano, hii serikali wala inapendelea. Ikiamua sasa na BAKWATA, hii tunaanza Samia huyu ameweka mbele Uislamu wake, ona hata teuzi zake, anaangalia dini, ndio. Mababa askofu, mmekosea sana. Mmekosea sana. Msitumie ujinga wa waumini wenu hawa ambao wataisha kunitukana mimi. Nyie mnajua wanaongea ujinga. Nyie mnajua dini, mnajua Biblia. Kwa mmekosea sana. Kama mko na mapenzi mema na rais na nchi hii, msingetoa waraka huu sasa wakati nchi inawaka moto kule kuhusu bandari. Mngeandika waraka tu mzuri, jamani, pamoja na bandari isitufarakanishe. Mababa askofu wanasema tuwasikilize viongozi wetu. Afu wale viongozi wenu mnawaita pembeni, bwana waziri mkuu, pale pana kasoro. Wanachoongea sio uongo. Tuma watu wako kule waende wajiridhishe, waseme je, hamna ukomo mkataba? Huku mnapaa wale wananchi, jamani, muwe na imani na nchi yenu na viongozi wenu. Amani ndio bora, umoja wetu. Huku mnamvuta waziri wa bwana pale. Angalia, ndio hekima ya mwalimu Yesu. Haya msiwaambie wale. Kila jambo mahali pake kwa wakati wake. Ndio uchungaji, ndio Biblia, ndio Kristo. Hivi sio tu wanazalisha teki, hata kanisa wanazalilisha. Wanazalilisha hata sisi Wakristo tunazalilika. Kwamba na viongozi, maana kateki tu kaka bwana. Yeye ndio brother yetu anavyodai yeye. Kaka unatuzalilisha. Haya maamuzi yako kaka, umekurupuka brother. Tunaamini, mimi nawasautia nyie dini kubwa. Haleluya. Mmejenga na shule, mmeteka wahaya wote ni waumini wenu. Haleluya. Na nashukuru Mungu anakwenda mbinguni. Hamwapeleki Vatican. Haleluya. Lakini katika hili nasema hapana. Na ninaamini hata nikilala mimi nitawakuta wengi Wakatoliki mbinguni.
Lakini hili hapana. Na bahati mnasema tumeongea na viongozi wa juu wa nchi kabisa. Mnawasikiliza, mnasema huwa mnawaita. Mimi ni mchungaji. Tukienda kule duniani kwenye masheria ya serikali kule, sisi kina MZEE wa Upako ni mburukenge. Wataambia wenyewe ombeni, padri, shehe, nyinyi wenzetu mna kibali kwa waheshimiwa. Mngetumia kibali chenu hicho kuambia wale kama watoto wenu, huwa wanabusu pete zenu hizi. Akishabusu mwambie haya sasa bana, ule mkataba ili ufike mbinguni upate toba, rekebisha pale. Anayekuamini mtu mzuri sana. Wanawaamini serikali. Lakini unakwenda kumuumbua kule kwamba mkataba huu watu hawataki, hiyo takwimu umepata wapi? Basi sema kwamba Wakatoliki hawautaki, sio Watanzania. Sema Wakatoliki hatuutaki. Nchi na wapagani. Mimi ni chifu wa Wanyakyusa, naitwa Masandube. Umeniuliza ni moja wa Tanzania. Maana Watanzania watu wengi hawataki, watu wengi wanzia watatu. Umeuliza Waislamu, maana wenyewe ni Tanzania wale. Sisi kwamba nchi hii wakisema askofu ndio Tanzania. Sema tu moja kwa moja Wakatoliki hatuutaki, na sio Wakatoliki wote. Sema sisi baraza la maaskofu sisi kwa mamlaka tupo na kanisa hatutaki wala usijifichie kwamba wananchi hawataki. Wananchi kina wangapi? Wananchi wangapi? Wana CCM nchi wako milioni 10. Uliwauliza wana CCM wao wenyewe hawataki. Sisi wa Pentecost tuko milioni 12. Tuko milioni 12. Duniani wa Pentecoste wanachukua nafasi ya pili kwa wingi katika Ukristo. Anaanza Katoliki, wanakuja Pentecoste. Tunavuruga kweli kweli sisi. Tukiomba hapa nyote mnaweza mkaanguka mapepo hapa. Alafu nikwambia mtafuta mkataba mfute au ndio niombe. Si mko nyumbani kwangu hapa. Nitaachia upako, utashangaa simu iko kule. Wewe binti. Nitaachia anointing hapo utashangaa. Sema jaribu MZEE wa Upako. Lakini tuko muuliza wote hawa kina MZEE wa Upako, muuliza Pentecoste wote, muuliza wote kwamba hawataki mkataba huu. Pentecoste wana hekima. Maandiko yanasema muombee wanaowaongoza wa Pentecoste hawa. Muombee. Jibu la mwisho la mtu wa Mungu ni magoti, sio kwenda kule sasa kuwachoonyesha na serikali yao. Muombee watuongoze ili watuongoze kwa amani na hekima, tukae kwa utulivu. Biblia haisemi andika waraka. Waraka una sawa, lakini unaandika waraka fulani, unazingatia mazingira yale. Hata naye kwa unayemsemea, kwa unayemshauri sana, kwa una upendo wewe. Hujanichongesha na watu wangu. Acha nikusikilize. Una nia njema. Lakini umeenda umesema bila watoto wangu kule. Kwamba sasa huu mkataba huu tumezingatia kama wataalamu. Yo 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 wa Biblia. Yo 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 wa Isaka na Yakobo. Kwa hiyo mimi nasema mwaiteni hapa kuwataka Watanzania waendelee kuwa wamoja. Sio MZEE wa Upako unaunga mkono mkataba, unge mkono. Mimi naunga mkono uwekezaji. Lakini mjadala kuhusu mkataba uendelee bila kuathiri utulivu wa nchi, umoja wa nchi. Mjadala uendelee tu, lakini usiharibu umoja na utulivu wa nchi yetu. Na watu wasikamu, mtu akisema hoja yake usimkamate. Kubishana mawazo ndio maisha. Hatuwezi kufanana wote. Mkataba unafaa haufai, nimewachia wanasiasa watazungumza kule na wanasheria. Mimi langu ni umoja na viongozi wa dini, hawa ndio taa ya Israeli, maandiko yanasema. Usiende vitani. Yoabu anamshauri Daudi, sasa Daudi baba, usiende vitani, wewe ndio taa ya Israeli. Wewe kauli yako hiyo ya mwisho. Watu wagombana, usionyeshe wewe upendeleo, kaa katikati, watu wasijue hisia zako kama baba. Ficha hisia zako. Tafuta namna ya kueleza hisia zako, mawazo yako kwa watu. Usiende kule kama watu wanagombana. Wewe ndio nyota ya Israeli. Ndugu zangu Waislamu, nimeshawashauri. Naomba kuwe na subira, msichokozeke. Hawa wenzenu Wakatoliki hawa hawahitaji Uislamu kule. Wanatupa jua gizani. Hata kama hawataki Uislamu lakini hawasemi, wanasema rais. Wanamshambulia rais wake, rais na serikali yake. Sasa nyinyi msianze kuhusu Uislamu ndio mtakuwa mnaharibu. Na nyinyi tupeni jua gizani. Rais Samia Suluhu Hassan serikali yake, takbir, hala akbar. Jua gizani. Msiseme jamani Uislamu na mtakuwa na nyinyi mnachochea. Anayepigwa vita sio Muislamu, rais wa nchi yetu anapigwa vita. Hala akbar, takbir, hala akbar. Mwenyezi Mungu isaidie serikali yetu, inshallah tutafika Mheshimiwa Rais.
Msichokozeke, maana hamaki hutukuza upumbavu. Ukisema kama mjinga unakuwa kama yeye. Usiwajibu hao kama sitaandika waraka. Onyesheni Waislamu uzalendo wa nchi yenu, kwamba hatuna nchi mbadala, hatuna Tanzania nyingine. Mambo kama haya hutokea, huwa tunayasolve hivi hivi. Kwa hiyo mpakeni hapa mliko ni vijana. Kutokea ujinga unasolve hivi hivi. Mimi sio mara ya kwanza kuongea, nikiona ujinga mimi naongea huo ujinga. Mimi ndio niliongea ujinga kuchinja. Mimi na barua nimeshtakiwa na makanisa wa maaskofu 370 mpaka leo na barua hapo. Imesainiwa na baadhi ya maaskofu wote watatu, TEC, CCT na PCT, kwamba huyu ni mshenzi anatetea Waislamu kuchinja, afutiwe leseni ya kusali, afutiwe kuongea vyombo vya habari. Nikasema hapana, mtaharibu ndugu, wache wachinje, sio tuna kibudu. Kwa hiyo nyinyi mnaonitukana leo pumbavu, mlevi. Mlevi gani? Makanisa yenu na baa, zile baa za MZEE wa UPAKO. Makanisa yenu yanauza konyagi mlangoni. Mna baa kwa makanisa yenu. Mkipata vitu vya kanisa sijui nini pale visemi hapa, mnaweka pombe pale, mnaweka makonyagi pale, mnaweka babu yako anakunywa pombe, bibi yako kama sio bibi yako, binamu yako au mume wako, naye ni mshenzi yule, asizungumze sababu anakunywa pombe. Hata ingekuwa hivyo, Yesu mwenyewe alikuwa anakunywa pombe. Imeandikwa katika Biblia, imeandikwa katika maandiko, akaitwa mlevi. Hata ingekuwa hivyo, kwa sababu kama mtu anakunywa bia asiongee, kama mtu anakunywa waini asizungumze. Unaacha la msingi kwamba mliua watu kule Burundi, Rwanda, mlishiriki. Jibuni hili. Kwa MZEE wa UPAKO si kweli kwamba kanisa lilishiriki mauaji Burundi. Mjibu hili kwamba sio kweli kwamba kanisa limekuwa Wakristo wenzake Ulaya na Papa katubu. Jibuni hilo. Mjibu hili kwamba sasa ni mazingira sahihi kusema kuiteka serikali ambayo tunapita kipindi cha mpito, rais hakikishe umeme wao uzimiki kama wakati wa mwenda zake. Jibuni hilo. Zungumza naye Konyagi hapa. Kwa MZEE wa UPAKO unasema watu wasinywe pombe, wewe mbona unakunywa? Sio pombe, nazungumzia waraka wa Katoliki. Sio mahali pake kuzungumza. Unachochea chuki, matengano ya kidini. Na hii itasaidia. Hii sio mara ya kwanza kuzungumza. Nimesema mambo ya kuchinja hapa. Leo yako wapi? Baada ya miezi minne warudi pale pale tu. Haichoongea MZEE wa UPAKO. Nilitukanwa, hata sijatukanwa. Umenunuliwa, pumbavu wewe, mshenzi wewe. Wacha wewe Waislamu waishi kwao, sisi kwetu wewe kama nani? Na maaskofu wao wakaandika barua mpaka leo hapa. Na wakasema sina MZEE wa UPAKO, vita vitaisha. Nikiwa katika ubiti yangu hakuna kunitisha. Watashindana lakini hawatashinda. Na umoja wa nchi yetu hawatashinda hata kidogo. Kwanza ukitoa jini Katoliki tu, hawa mapadi wepesi sana. Watoke kule kanisani. Tukutane site. Sio wanakaa kule kanisani, watoke ndani ya mfumo ule. Ule ni mfumo imara Mungu aliuasisi. Toka nje huko. Kama utaweza kushinda Katoliki, nitakuroga. Toka nje. Vua kola hiyo, tuongee mimi na wewe tu nje ya dini ambayo mimi naiheshimu na kuiamini. Tuongee na wewe tu. Zaidi ya yote, mimi siwezi kusema eti MZEE wa UPAKO pombe unakunywa pombe. Mimi sinywi pombe. Hata mizimu ya najua mimi sinywi pombe. Ni halali sio halali kama mchungaji wako. Hata nikikunywa ikuhusu, sizungumzi pombe hapa. Pombe ni mapepo. Pombe ni shetani. Lakini siongelee pombe hapa. Nazungumzia makosa ya kanisa kuandika waraka bila kuzingatia hali halisi ya nchi yetu. Baya sana. Na kama nyinyi wengine, bwana nani wewe, bwana Kitila, toka nje ya kanisa kama unataka kuwa mwanasiasa, toka huko. Kafanyia siasa nje kule. Usitumie umekaa mle ndani ya kanisa una hali mtazamo siasa, toka ndani ukafanyie siasa kule. Na hata kama wapinzani Chadema afikiri ndio mtaji huu anamtuka MZEE wa UPAKO eti ndio mtaji wa ndani. Huyo. Kama mtaji huu ndio mtaji eti nchi paraganyike ili wewe kiongozi wa nchi, subutu yako. Subutu yako. Subutu yako.
Kwamba oh, pote haya wewe mzee wako, bandari, wewe umetumiwa, wewe kibaka tu, wewe umeishiwa. Nimeishiwa mimi? Afya yako mbaya. Nitakujibu vibaya. Ndio mzee wako sijaishiwa na afya nzuri. Na afya timamu kweli kweli. Ninachosema mkataba huu waraka no. Hapana. Na mengine mengine habari mengine yatatokana na maswali yenu. Mimi nimemaliza mheshimiwa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Shalom shalom katika jina la Yesu.
Naam, sasa tutamaliza, tutaruhusu maswali matatu lakini yaendane na mada husika ambayo mzee amejaribu kuitoa. Sawa. Sasa kama kuna volunteer, maswali ni matatu tu, tuhakikishe ni yanahusiana na mada husika. Naam, dada.
Naitwa Ellen, natokea TVE na EFM Radio. Nina swali kutokana na maelezo yako mzee wa upako. Umesema waziri mkuu alitoka nje akasema maoni ya wananchi yasikilizwe na yafuatwe. Na tukiangalia kwenye mitandao na kwenye mikutano mingi ambayo tumekuwa tukihudhuria, wananchi wengi wamekuwa wakipinga huu mkataba. Ukirudi kwenye huu waraka wa Katoliki unasema kwamba sauti ya wananchi isikilizwe, ambapo kwa maoni na mashauri na mitandao ya kijamii na kila mahali mikutano yote tunayohudhuria, wananchi wanasema mkataba huu usitishwe. Na ndio Katoliki ikaja na huu waraka kwamba serikali isikilize maoni ya wananchi. Moja, hapo tatizo ni nini? Huu waraka una shida gani? Kwa sababu waraka unasema sauti ya wananchi isikilizwe, ambayo inasema mkataba usitishwe. Swali lingine la pili, hii sio mara ya kwanza Katoliki kutoa waraka. Tunakumbuka wakati wa Uviko 19 mwaka 2021 pia walitoa waraka kuhusiana na swala la Uviko 19, ambapo rais aliyekuwepo alisema hakuna uviko, lakini wenyewe wakatoka na waraka na wakasema ugonjwa upo na watu wachukue tahadhari. Na pia ukatoa waraka mwingine kuhusiana na vyombo vya habari, kulikuwa na vyombo vya habari vilikuwa vinafungiwa bila kufuata sheria. Je, hili la bandari tu ndo linaonekana kuwa tatizo na hizo nyaraka zingine ambazo wamekuwa wakitoa sio tatizo? Asante.
Moja, kwa kusaidia tu. Walisema wazee zamani, kwa ufupi tu, panya wengi huwa hawachimbi shimo. Hata ukiunganisha maiti 14 upati mzima hata mmoja, japo nyingi. Kwa wingi sio kigezo. Panya wengi hawachimbi shimo. Na miruzi mingi humpotosha mbwa. Kwa wingi sio kigezo, japo siamini ninachozungumza. Lakini hata ingelikuwa hivyo, bado wingi sio kigezo. Ni nini unasema? Hata ingekuwa ndio wengi, sio kigezo pekee. Hata ingekuwa hivyo. Japo siamini kwamba eti wengi wanasema.
Swali la pili, labda.
Ana maswali matatu ya dada, nitamjibu haya ndio mazuri. Nitajibu haya kwake maana muda umeenda, anayo matatu. Kwa hiyo huyo amesema wingi wingi, nasema panya wengi hawachimbi shimo, lakini pia mnanufaika na mfumo wa vyama vingi, sio? Wewe ule swali. Unanufaika nao?
Unasema?
Unanufaika na mfumo wa vyama vingi?
Hapana.
Unufaiki?
Sihusiani na chama chochote wala.
Unanufaika kama nchi inanufaika?
Hapana.
Unufaiki?
Sinufaiki.
Sasa wao wengi unawapata wapi? Unapoza swali wengi wanasema unawapata wapi?
Naposema wengi namaanisha mimi ni mwandishi, mikutano mingi ninayoenda na kwenye mitandao ya jamii mingi ninayo, naona maoni ya wananchi
Kwa mwandishi haina maana kwa mwandishi binti yangu. Kwa mwisho binti yangu haina maana sio hujui mambo ya jamii. Wewe bado basi.
ndio hayo. Yaani samahani
Sasa ndio nakwambia hivi, mfumo wa ngoja basi, mfumo wa vyama vingi, mfumo wa vyama vingi unanufaisha sana nchi yetu. Ndio ukweli. Umeelewa? Mfumo wa vyama vingi, Chadema, CUF, TLP, NCCR Mageuzi ni manufaa makubwa kwa taifa letu. Tunanufaika. Lakini kumbuka mwaka 91 au 92 Watanzania walikataa mfumo wa vyama vingi, asilimia 82. Wakasema hapana, hatutaki vyama vingi. Iliundwa tume ya maoni. Watanzania wakasema hapana, hatutaki mfumo wa vyama vingi.
Yule unasema la wengi. Wengi walikataa Chadema isije, CUF isije, TLP. Hawataki TLP wala CUF wala Chadema wala NCCR, hawataki wa Tanzania. 82%. Akatokea mtu mmoja tu anaitwa Kambarage. Akasema hapana, huu ni wakati. Kwa wingi sio hoja. Wingi sio hoja. Nimesema miongoni mwa nyaraka, sio ina maana kwamba kanisa linatoa nyaraka zote mbaya, ziko nzuri. Lakini miongoni mwa nyaraka mbaya ni huu. Ziko zingine nzuri. Kama hiyo vyombo vya habari vya uhuru, big up, huwezi kunyima uhuru wa watu. Wakaonyesha hisia zao kwamba corona ipo. Sawa sawa. Wakati tulikuwa nchi ilikuwa hivi. Sawa sawa. Lakini miongoni mwa nyaraka mbaya ni huu. Haina maana kwamba hakuna mema. Wakatoliki ni dini moja na mema mazuri, 90%, big up. Lakini katika hili kwa mazingira haya hapana. Hilo. Kwa hiyo nyaraka hizo waraka zingine zilikuwa sawa sawa, kasoro huu tu na ule tudhibiti rais wa nchi. Lakini huu hapana. Nadhani maswali yameisha.
Nadhani tumalize hapo, tufunge hapo tumalize mpaka siku nyingine.
Tumalize.
Nadhani tumalize.